Abedi TV, jicho la nyumbani. Leo kabisa nimeamua kuwatembelea wana gospel ambao wanafanya vizuri sana kwenye mazingira yetu haya, wanaopiga mwingi sana, wanajua namna gani ya kuabudu, wanajua namna gani ya kusifu. Na leo na kiongozi wangu hapa, tutamjua kwa majina, lakini pia ni kundi gani ambayo anafanyako kazi kwa ajili ya kusifu na kuabudu, na tutajua kwa nini anaimba, lakini pia kuna kitu ambacho wanakiandaa hapa soon kitakuwa hewani na itakuwa vizuri pia ujumuike siku hiyo uje kusifu kuabudu pamoja na watu wengine. Nina kiongozi wangu hapa, tumsikie. Abedi TV. Dada, habari?
Nzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni heri.
Sana.
Kwa majina
Ya, mi naitwa Aline Christine.
Aline Christine. Aline Christine, ulianza lini ku kazi ya uimbaji?
Tokea zamani mpaka nimesahau kama ni lini.
Kweli.
Yeah.
Familia ni ya Kikristo au ulikuwa katika familia sio ya Kikristo kisha ukaokoka?
Yaani tuseme familia yetu yote sote ni Wakristo.
Okay.
Yeah.
Unampenda Kristo?
Yeah, of course.
Asante sana. Ya Aline, group ambayo unayofanyia kazi ni group gani? Inaitwa kwa jina gani?
Okay, group ambayo nafanyia kazi linaitwa LVC. Kwa kirefu Loud Voice in Christ.
Okay. Loud Voice in Christ. Paza sauti kwa ajili ya Kristo.
Okay.
Ya. Nasikia masikio anasikia mengi, lakini nataka kuaminishwa sasa kutoka kwako. Nasikia kuna kitu kinaandaliwa. Naambie kidogo kuhusiana na kitu.
Yeah, kuna kitu ambacho tunaandaa ambayo ni concert ya kusifu na kumwabudu Mungu.
Okay.
Ko kitakuwa mwezi wa 8. Tunawakaribisha sana mje tumwabudu Bwana na kumsifu kwa pamoja.
Okay.
Yeah.
Ya, unaalikwa mwezi wa 8 uje kusifu pamoja na VLC.
LVC.
LVC.
Yeah.
Aya, sorry. Kiingereza hii lugha mtu mwingine hii baba.
Lugha mbaya.
LVC. Loud Voice in Christ. Ya, unaalikwa uje kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu. Hizo ni ndo nyimbo tu waga mnazimba kusifu na kuabudu tu.
Yeah, ndio. Ndio ambazo tunafanya tu za kusifu na kuabudu.
Unatupatia motisha gani au unawapatia motisha gani wale ambao wanahitaji pia kuja kujumuika? Kipi ambacho watanufaika kwenye concert hiyo?
Yeah, cha kwanza kitu ambacho mtanufaika siku hiyo ni jinsi ya kujua kumsifu Mungu na kumwabudu, kwa sababu watu wengi sana hapa nyumbani kwetu masuala ya kusifu na kuabudu hawayajui kiivo, lakini kupitia kundi la LVC mengi mtayajua na mtajifunza na mtanufaika pia.
Hivi kwenye kundi hili wewe ni kama nani?
Yeah, mimi niseme mimi ni mwalimu msaidizi kwenye
Kumbe tuko na mwalimu wa mavoko hapa. Dada Aline anapiga mavoko sana, ni mwalimu wa mavoko, anaupiga mwingi sana. Dada Aline, vipi akapela kidogo?
akapela.
Yes. Utuonyeshe kidogo kwa yale ambayo mnayaandaa kidogo ili nitaenda sikia hiyo kitu hiyo.
Jamani.
Kidogo tu Aline.
Kidogo.
Yes.
Bado natafuta nyimbo. Nyimbo ni nyingi sana zimetawala kichwa.
Okay.
Kuna kama wimbo hapa. Kule mbinguni itakuwaje tutakapomwona Mwokozi Yesu?
Hapo hapo. Huo wimbo utapigwa kwenye concert hiyo. Unajua gisi matata hiyo wimbo iko na naamini LVC wanaiandaa vizuri sana, na usikose kuja kushuhudia kitu ambacho kinaandaliwa mwezi wa 8.
Yeah.
Naamini katika kusifu na kuabudu unafunguliwa, usikamate mzee mzaa hivi, lakini Njoo usifu pamoja na LVC ili upate kufunguliwa. Inawezekana kuna mahitaji mengi, lakini siku hiyo ni siku ya kujibiwa mahitaji. Utajibiwa mahitaji na mengine na mengine na mengine. Unawaambia nini watu wanaofuatilia Abedi TV?
Yeah, kitu cha kwanza ambacho nawaambia ni kwamba mzidi kufuatilia TV, maana kuna mambo mengi sana ambayo yatawafaidisha na yatawasaidia. Na karibuni sana kwenye concert yetu ya LVC Loud Voice in Christ. Nawakaribisha sana.
Hivi kuna mtu anahitaji kujiunga na kundi, kuna masharti gani ya kujiunga kwenye kundi naye asifu na kuabudu?
Okay. Kitu cha kwanza unatakiwa uwe na level ya kuimba. Hakujua masharti sana ya kwa ndo hivyo.
Kama inawezekana wewe ndo unataka kuanza kuimba, wakufunze sauti, wanapangaje, wanafanyeje, usitoke, usiame key, haujahitajika. Kama umeshakuwa na kidogo angalau unaweza kuwa na level ya kuimba hata mwenyewe kwenye stage, basi njoo ujiunge pamoja na wengine ili uendelee kuelimishwa zaidi.
Ndio.
Lakini hapa sio usumbufu, tuletee usumbufu kwamba ndo aanze kupanga sauti wa kufanya hivi. Hapa wanafundisha wale ambao wameshafundishwa ili kuwapatia knowledge nyingine kali.
Yeah.
Tuko na dada yetu Alino Mavoko, anafanya vizuri sana na utakuja kumuona siku hiyo.
Yeah.
Aline, neno la mwisho kabisa kwa watu ambao watakuja kushuhudia siku hiyo.
Yeah, ni kwamba Mungu awabariki na muwe na siku njema, nawapenda sana.
Nami nawapenda sana. Abedi TV, Sadma Maisha, nyuma ya kamera iko Diki. Abedi TV, jicho la nyumbani.